Mzigo wetu unaanza, kuna huyu bisista anaitwa Mabel. Ametoka kufanya interview ya kazi, lakini kazi ni ngumu ile kinoma. Yani amefanya interview mpaka amechoka. Anamwambia mdogo wake, mimi nimechoka, kila siku nafanya interview wanasema watanipigia simu, simu haziiti, kama ni miujiza Mwenyezi Mungu atajibu, sijui mpaka lini. Sikiliza sister, endelea kumwamini Mungu, kuna siku simu zitaita. Hizo nimechoka bandugu da. Anyways, mimi nakuleta hapa, tunakutana na mshikaji anaitwa Logan. Logan ana good life ile kinoma, lakini pia yuko na huyu mtoto mzuri. Wanasema popote penye pesa kuna watu ambao wanatakiwa wawepo kwa ajili ya kuzitumia, ndo hawa hapa kina Eva. Sasa anamwambia mshikaji pia kwamba kesho baby nitakuwa na out na washikaji zangu, tunakwenda kuenjoy, lakini pia shopping, so nitahitaji kama milioni 2 fulani hivi. Mshikaji akamwambia usijali, hiyo umeipata. Bibi akaondoka kwa madaa bana. Basi sawa, kazi yetu inatuleta nyumbani kwa bibi Mabel, yuko na rafiki yake. Rafiki yake anaitwa Esther. Hapa wana discuss kuhusiana na issue nzima ya Bisista kutokupata kazi, lakini rafiki yake at least ana kazi, ni nesi. So akamwambia usikate tamaa rafiki yangu, endelea kupambana. Anasema oe, hata kama ni miujiza ya Mwamposa hii, nimekanyaga maudongo, nimepaka mafuta and everything, lakini hakuna kinachoendelea mdogo wangu, ada imeisha, school fees hakuna, nitafanyaje? Maisha yanazidi kuwa magumu kwa upande wako, hata ile kwa upande wangu, hata ile pesa ambayo niliweka kwa ajili ya akiba sasa hivi haipo. Anyways, kwa sababu Mungu si Asumani wala mjomba wake Juma, hapa simu inaita. Anapigwa simu na rafiki yake mmoja hivi, anamwambia hey, how are you? I'm fine. Vipi, unaendeleaje? And leo nimekupigia mimi nikujuze tu kwamba kuna mtu anahitaji mtu wa kazi, lakini hiyo kazi ni kazi ya usafi, so itabidi uwahi mitaa na address, nitakutumia kila kitu, so mimi nitatag tu location, utaenda pale kucheck club, so itakuwa fresh, ndio utawahi. Okay, sawa, kuna shida, itabidi nifanyie hivyo, nitafika kwa wakati. Shosti, asante. So inabidi akate simu amjuze mdogo wake kwamba kuna taarifa nzuri, inabidi azifanyie kazi asubuhi. So amewahi leo, amekuja kwa Logan, huyu mshikaji tulimuona juzi ana good life kinoma, akamwambia so okay, karibu. Oh, Bishosti akamwambia okay fine. Lakini hapa amekuja amekutana na huyu Bishosti ambaye ni mpenzi wake na Logan, huyu bidada anaitwa Beauty. So akamwambia huyu ni rafiki yangu, so naomba umwajiri, wala hakuna shida, nishaisoma naye namfahamu, yuko vizuri shuleni. Akamwambia okay, asante. Lakini Bishosti ana wasiwasi kinoma, akamwambia okay, uko vizuri na vyeti vyako fresh. Akamwambia safi, una uzoefu sawa, unaweza ukaenda. Lakini mshikaji pia akamwahidi mshahara mzuri sana. Binti katoka nje, oh Mungu wangu, hiki nini? Lakini inawezaje kuacha mshahara mzuri kama hivi? Mshahara ambao nilikuwa na uota. Dakika mbili napiga simu, wewe mbona hujafika kazini ulikoomba interview? Unafanya nini sasa hivi mtaani? Na uko wapi? Okay, akamwambia mheshimiwa anakuja dakika chache, kuna sehemu nilikuwa nimepitia, so nakuja hapa kwa ajili ya kuripoti. So mimi na wewe hatujui, huyu Bishosti anatuchanganya, kazini wapi tena? Lakini mwanzo simu iliyopigwa ilikuwa ni kwa ajili ya usafi, labda ndio ilikuwa hivyo. Rafiki yake anamuuliza, oya, mbona unanichanganya? Uliniambia umepata kazi ya usafi na umeitafuta, sasa hivi unaniambia umepata kazi ya PA. PA yani ni personal assistant. Huyu ni dada wa kazi maalum wa bosi yoyote, au kwa kifupi unaweza kumuita secretary anapokuwa ofisini. Sijui nimekujuza umenielewa vizuri. So anamuuliza imekuwaje umepewa kazi ya PA? Akasema ndio hivyo, mimi nimeajiriwa kuwa PA, nimetajiwa mshahara mnono hatari, ungekuwa ungeuacha. Anyways, ngoja tuliache tuone nini ambacho Bishosti anataka kutufundisha hapa. Baadaye akamwambia mdogo wake, sikiliza, mimi nimepewa mshahara mzuri, mimi nilivyoenda pale bana, nyumba zinatofautiana kidogo. Yaani nyumba zinafanana pale walivyoniita. Kwa hiyo nilipotea nyumba. Nyumba niloenda walikuwa wanataka PA, mimi nilikuwa nimeenda kwa ajili ya usafi. Sasa baadaye asubuhi Bishosti inabidi aanze kazi. Yuko na mdogo wake. Mdogo wake akamwambia, sister, sikiliza, mimi sasa hivi kwa sababu niko likizo nitakusaidia hiyo kazi moja. Itabidi uchukue kazi zote. Kazi ya usafi nitaifanya mimi, wewe nenda huko kwenye mambo ya PA ambako umepewa kazi ya kumsaidia boss. Anyways, wakakubaliana. Okay, ngoja nichukue gauni yangu moja hapa kwa ajili ya kazi. Sawa, akaanza kazi kama hivi. Alfajiri amekuja kwa mshikaji, anapewa madocument, afanye assignment, akasema sawa, mimi nitazifanyia kazi, aandae andae mavitu na nini. Mambo ni mengi kweli kweli, maripoti kibao kwa ajili ya mzee baba, kwa ajili ya kazi. Lakini akaja Beauty, huyo hapa ni mpenzi wa Logan. Akamwona akamwambia, hey Beauty, karibu, naona umekuja. Akamwambia, oh, kumbe uko hapa. Sasa okay. Akaweka mazaga chini, akamwambia okay, sasa sikiliza, utachukua mizigo yangu utanipelekea chumbani kule, utaipeleka kule. Ai, kamwangalia, hey jamani, toka lini sasa mimi nimekuja kwa house girl, nimekuja kufanya kazi za bosi? Akamwambia wewe sikiliza, mimi ni mfanyakazi ama ni msaidizi wa bosi wangu, yani mume wako. Sijaja kufanya kazi za ndani, eti nabeba sijui madhaga napeleka machumbani. Akamwambia oya, sasa sikiliza, hii kazi umeipata ni kwa sababu mimi niko hapa, ila kama unajiona uwezi, anyways basi sawa.
Huku jioni Kabishosti kametoka hapa kufunga, kanafanya usafi kama kawaida. Kumbuka hii kazi pia ilitakiwa ifanye bidada anaitwa Mabel, lakini kwa sababu yupo kule huku anafanya mdogo wake na amekubali kumsaidia. So mzee akamtishia kumgonga kidogo huyu Bishosti kazi. Huyu jamaa Logan hajajua huyu ni mdogo wa Mabel yule PA wake pale nyumbani. So akamwambia chukua hii hapa itakusaidia kwa ajili ya matumizi hapa na pale. Bishosti akamwambia okay, nashukuru boss, itakuwa poa. So baadaye mshikaji amerudi nyumbani, anakuja kucheck out kazi zimeendaje, vipi kuhusiana na huyu PA wangu mpya. Amefanya kazi vizuri ile kinoma. Sasa Bishosti kilichomsaidia amesoma pia, kwa hiyo ili sio shida zake, akapenda kweli. So baadaye akaja bebi wake akamwambia oya, nakuomba mara moja chumbani, tuna mazungumzo, inabidi tuzungumze vitu private. Akamwambia oya, fanya chap basi, acha kuzungumza na wewe, mbona kama unanidharau wewe? Unaongea na mtu kivipi? Unaongea na mtu mwingine unaacha kunijali. Kamwambia sikiliza, huyu binti mimi nataka tumfukuze kazi. Kwa sababu gani? Hanisikilizi. Namwambia bebe vitu vangu alete chumbani, yeye hataki. Da, mshikaji kaona hii zongo. Yaani mimi nimeajiri mfanyakazi wangu, wewe unataka kubebe vitu, wewe unashindwa kubeba bag. Baadaye mzigo umetuleta hapa, mdogo mtu yuko hapa. Sasa anamsimulia kwamba sister, nilikutana na kaka mmoja akanipa hela na nini. So hii hapa naenda kula na chakula. Akapigishana kelele wakaelewana. Baadaye kazi inatuleta hapa nyumbani kwa mshikaji wetu Logan. Kazi inaendelea kwa Bishosti. Sasa leo amekuja, zile documents zimemwagiwa maji za mshikaji Logan. Aliofanya hivyo ni Beauty, kwa sababu hampendi huyu sister kuendelea kuwepo hapa. Inawezekana hujui kwa nini hampendi, japo ni classmate wake, walisoma wote na aliomba afanye kazi hapa. So akamuita Logan aje kuona kile ambacho kimetokea kwenye document za kazi. So mshikaji akawa amefika. Nini tena? Akamwambia wewe cheki. Baadaye mshikaji kaja huku chumbani, kamkuta mwanamke wake yuko busy na simu, afu ajali wala nini, afu karoanisha dokumenti zake. Sasa kamuuliza, oya, mbona ueleweki na ulikuwa unafanya nini hapa? Afu kwenye simu yako kuna message za wanaume kibao. Kumbe juzi uliniomba hela zangu, mlienda kuspend na ka boyfriend kako. Si unajua tena washikaji zetu wa kulelewa. Kumbe madam anachukua hela huko. Baadaye Bishosti amefanya kosa, alafu bado analeta kiburi, kaamua kubeba zake begi, eti amechoka na maisha ya kufuatiliwa. Mara ka sekretari kapya kapomo ndani kanampangia maisha we kuweza kweli. So kaamua kupita na 50 zake. Baadaye Bishosti amerudi as usual, anapitia mdogo wake, unaendeleaje na majukumu? Akamwambia sister, mbona leo unaonekana hauko poa? Akamwambia na mdogo wangu niko poa. Sema leo job kulikuwa mambo mengi, nimechoka sana. Si unajua tena mbanga zilikuwa nyingi. Sasa mshikaji baada ya yule mwanamke kuondoka hapa ndani, stress zimekuwa nyingi. Anampenda kinoma, lakini ameumia kugundua yule mwanamke alikuwa anamcheat. Kwa hiyo kazi zote anafanya chumbani. Akamwambia oya, sikiliza, sitoshuka huko ukumbini, kaa hapo pembeni, nitakuwa nakuuliza maswali unanijibu. Kwa hiyo mimi naendelea kufanya vitu vyangu hapa, nikikuuliza kitu unanijibu na vitu kama hizo. Mpaka baadaye jioni Kabishosti kamechoka na kazi, kabidi kainuke kwa ajili ya kuseperetuka, si unajua tena. Kwa hiyo maisha yakaendelea hivyo hivyo. Hasa bana, kesho amerudi kazini na mkuta bosi wake yuko chini hapo ameanguka. Kwa nini ameanguka? Mshikaji amepita siku kadhaa hali chakula chochote. Akapiga simu kwa rafiki yake huyu hapa ambaye ni Nesi, kamwambia sikiliza, huyu bosi wako asipokula chakula utampoteza. Kwa hiyo pambana, anatakiwa anakula msosi. Sasa inabidi apambane kwa sababu huyu ndiyo ajira yake. Yaani kama ikitokea amefariki, akamwambia rafiki yangu nashukuru sana. Akasema mimi inabidi niondoke, sitaki akiamka hapa anione. Mimi nimekusaidia tu kwa wema, wala usinilipe chochote. Mimi naenda bwana, pambana naye ale chakula. Sasa unajua huyu ndo hela yake. Kwa hiyo huyu jamaa akifariki maisha yatakuwa magumu. So akarudi nyumbani, anamsimulia bosi wake, anamsimulia mdogo wake kile ambacho kinaendelea kwa dada yake kule. Huyu sasa ni rafiki yake anaitwa Esther, amerudi hapa nyumbani kulala na huyu mdogo wa Mabel, na anamsimulia kile ambacho kinaendelea kazini kwa dada yake kwamba leo mambo ni mengi, dada yako hatorudi. Kwa hiyo ngoja tuode tu msosi, ni cheki hapa mapiza na nini, hapo itakuwa fresh. Alfajiri dada mtu akapiga simu kwa mdogo wake, unaendeleaje? Mimi nimelala hapa, kwa hiyo nafikiri tujaonana, lakini hopeful uko poa. Na vipi utaenda pale kwa ajili ya kunisaidia zile kazi zangu fresh. Kwa hiyo jukumu lake yeye sasa hivi ni kupambana na bosi wake, kwa sababu bosi hasikii. Sasa kawaza hapa bwana, mpaka sasa hivi bosi kalala. Story ni nzito huku ndani, unaambiwa bosi bana hataki kula wala nini, alafu tena unajua ni ajira yake, inabidi apambane naye. So akamsikia bosi ameamka, akaja hapa chumbani kamuuliza vipi, inabidi upate chakula, hivyo ndivyo alivyosema nesi. Akasema oya, mama nesi achana nayo, mimi sitaki kula wala nini. Nikamwambia okay, basi nakuja, ngoja nitoke kidogo. Bosi anaangalia pembeni, okay sawa, okay inabidi nifanye kazi za kiofisi, unajua tena. Okay, check the time pia, muda umeenda kinoma da. Inakuwaje hapa? Okay sawa, ngoja nifanye kazi. Sasa mshikaji anataka tu kufanya kazi na anakulala.
Baadaye Bishosti akaleta chakula, akamwambia wewe usinitanie, ujue wewe ndo maisha yangu, afu unaendelea kukaa na laptop hapo. Ukija kufa mimi nitapata wapi hela? Sikiliza, hii laptop yako nitakupa, lakini mpaka utakapokula chakula. Kama hautokula chakula sitokupa. Oya, bibi kaamua kusepa bana. Mshikaji kaona Basi mshikaji bana akala chakula, lakini baadaye akaamka akaandaa chakula kingine akampikia Bishosti baada ya kufanya kazi sana na amechoka, akamwambia anyways, basi saizi mimi nimeona nikupikie na wewe uweze kula ili twende sawa. Mimi umenilazimisha nimekula, na wewe kaa hapa bwana. Jamaa akaona huu utu umezidi, umenitendea mema sana Bishosti. Sasa kwa nini mimi nisikutendee mema? Unaendeleaje lakini? So akapiga story, lakini Bishosti pia akamwambia mshikaji ajitie moyo, aache kukaa na njaa, inabidi ya move on, apunguze mahasira, maisha yaendelee. Mwanamke alichomfanyia basi mshikaji apotezee. So wakabishana kidogo, najua tena kubadilishana mawazo na bibie inakuwa fresh. Mtoto pia ni mzuri. Sasa leo hapa nyumbani Bishosti anatoka kuelekea kazini, mdogo wake anamuuliza, unajua sister, siku hizi sikuelewi. Asubuhi ukiamka una change gauni mara mbili mbili, unajipangilia, unapaka makeup sana. Vipi, unampenda bosi wako? Kama unampenda sio mwambie. Umeshaiwaza yeye anakupenda kama unavyompenda. Maana yake sio kwamba eti mara kwanza alikuona umekuja na gauni hili mara hili na sasa hivi oh, sister bana, naambia ukweli. Inabidi umwambie ukweli bosi yako bana. Anyways, sasa leo amekuja kazini kama ilivyo kawaida, mshikaji ametoka kwenye manga zake, amekutana na kaka binti hapa, akamwambia oya, nilikuwa na zawadi kama mbili hivi yangu na ya mtu, lakini moja yangu ngoja nikupe tu, unajua napenda vile ambavyo unafanya kazi. Kwani unafanya hivi? Sio lazima sana. Okay, chukua tu, itakusaidia usijali. Sawa. Okay, binti akashukuru kwa sababu amepewa masontojo. So mshikaji akaseperetuka akapita na mia, akaenda kwenye ndinga pale akachukua mfuko mwingine kwa ajili ya kwenda kumpelekea bibie kule ndani ambaye anaitwa Mabel. Safi sana bandugu. Anakuja ndani anakuta Bishosti amechoka kweli baada ya kufanya kazi za kiofisi. So unajua tena amechoka, hajiwezi. Yaani toka jana anapiga kazi tu hapa ndani. So alfajiri mshikaji na nini madhaga akampa zawadi na nini. Sasa binti akati anarudi kamkutana na mdogo wake. Oya vipi, naona una kimfuko fulani hapo pembeni, alafu kama cha kwangu. Sasa unanishangaza. Hii vipi umeipata wapi? Vinafanania kumbe. Vinafanania. Mpata wapi? Akasema okay, huyu mimi nimepewa tu madhaga. Umepewa na nani? Jamaa akawa anakuja, oya kumbe nyie mnajuana, kila mtu anamjua mwenzie. Akamwambia yeah, huyu ni mdogo wangu. Haujai kuniambia before kama una mdogo wako na anafanya kazi za kusafisha? Akamwambia yes, yupo huyu hapa na huwa anafanya fanya mara kadhaa. Okay, sawa. Basi hakuna shida. So kumbe ndo huyu bosi wako, huyu ndo alinipa hela siku ile, ndo huyu bana. Huyu kaka na roho nzuri sana ujue. Ai, tuliaga basi na wewe ujuage na kunyamaza sometimes. Okay, kanapiga mdomo kweli kweli. Sasa leo amekuja mdogo wake hapa chumbani kwa dada yake, kaja hapa ka stay kwenye kona. Dada, leo naomba uniambie ukweli. Ni lini utamwambia ukweli bosi wako kuhusiana na kazi ambayo ulikuwa unaifanya before na kwamba umemdanganya kwamba wewe ulikuwaga PA, kumbe ulikuwaga ni mtu wa mausafi huko mtaani? Bwana we. Sister akamwambia sikiliza, hii haitaki kufanya kazi sasa hivi. Nikimwambia na akanitimua kazi itakuwaje? Wakati mimi nilimwambia nimefanya kazi kwenye makampuni kibao na ma CV yamenyooka. Mimi nishafanya kazi mpaka Maikuru. Anajua hivyo, unataka nikamwambia ili iweje? Bwana we kisanga. Sasa leo nyumbani kwa mshikaji anaitwa Logan, anamwambia Bisista kwamba leo nitakuwa na dinner date na washikaji zangu, wafanyakazi wenzangu ofisini. Tumepanga kwamba kila mtu aende na mpenzi wake. Sasa mimi unajua tena I'm single. Sasa nisikilize, mimi nataka wewe uende tukawe kama mtu na mtu wake. Unisindikize hivyo tu. No, Bishosti karudi nyumbani amefurahi kinoma, anamshika mdogo wake. Oya, bonge moja la issue nimemwambia bosi wangu kaniambia kesho tunatoka tunaenda dina, kwa hiyo niandalie gauni zuri, nipangilie nikitoka chicha kiniona nione bonge moja la mtu. Si unajua tena, oh jamani, dadangu na bahati. Yule kaka ni mzuri, ananipa gadi hela. Sasa sikiliza, kesho napaa gauni langu moja kali. Nikitoka na kwa sio lile linaonekana kama tabu mtingita. Hebu nitafutie lingine. Bwana. Sasa ikafika asubuhi, yupo kumpangilia, vaa hili hapa ndo hili. Huyu naye sasa hili hapa tena. Bora tungevaa leusi lile la jana, ile jeusi lilikuwa kitu. Hili hapa tena. Baada bahati nzuri mshikaji Logan katuma madhawadi haya hapa, ametuma na ujumbe it is coming from Logan. Wakafurahi. Hey, jamani Logan kanitumia zawadi. Hey jamani, angalia gauni hili hapa. Amwambia naamini hiyo itakufit. Na manywele fulani mazuri ya milioni huko. Hey jamani, kigauni hiki hapa cha blue bahari. Baadaye bana kakivalia kaenda kukutana na mshikaji. Oh, you're looking so beautiful. Kamwambia you too.
You looking so fine fine. Aisee, kikutazama najiona mie vile. Oya, kwa kifupi kabishosti ni kazuri. Mimi niliwaambia wanasema ukitamani vya wenzako pendezesha vya kwako. Sasa mshikaji leo wamerudi kwenye dinner date yao, wakawa wamerudi nyumbani. Bishosti anapiga piga meo akasema, oh, I think nimechoka, it's time mimi kwenda nyumbani. Nafikiri tutaonana kesho kwa ajili ya majukumu ya hapa na pale. Oh, vipi? Ah, mshikaji, wewe kuweza kweli. Najua tena wanaume wa hebu tuweke glass pembeni bwana. Hapo si ni watu wazima ujue. Bishosti kapigwa macho, hawezi hata kuzungumza. Mwamba kalegeza jicho kwanza kachoka. Nipotemo bwana. Bishosti bwana, kumbe naye alikuwa anampenda mshikaji. Hawa hapa, hawa hapa, hawa hapa. Zima watoto wataona. Oya, tukatoa bana. Sawa. Sasa mshikaji ameamka alfajiri, yuko peke yake kwenye bedi hapo, amechoka kinoma. Si unajua mitikasi za jana. Angalia pembeni hapa, amechoka kweli. Kucheki ndani, bibie hayupo, hajaaga na haeleweki kaenda wapi. Yani no call no what, hakuna hata taarifa yoyote. Oe, vipi? Inakuwaje kuchungulia kwa ndani? Oe, yoyo iko yenyewe. Mbona binduki iko nje tu afu. Tulifanya jana bwana afu. Mtoto alikuwa kitu huyu. Basi bwana mshikaji kamtafuta sana mrembo akawa mpati kwenye simu, akaamua kuja nyumbani moja kwa moja. Amekuja nyumbani anamkuta mdogo wake huyu hapa anaitwa Hale. Kamwambia vipi dadako yupo? Kamwambia sorry dada ametoka. Nilijua yuko chumbani, aliniambia anaingia lakini nilivyoenda sijamkuta. Sasa Bishosti yupo chumbani lakini kamwambia mdogo wake nenda kamwambie mwamba mimi nimetoka. Kamwambia sister sikiliza, mshikaji haelewi wala nini, hataki kuondoka na mimi nimemwambia we haupo lakini ameniambia eti atakusubiri mpaka utakapotoka. Ai, kachoka kweli kweli. Oh, sikiliza bwana, mwambie ondoka. Kamwambia wewe sister vipi umeiba huko nini wewe? Mbona mimi sikuelewi? Una siku ya pili sasa hivi hutaki kwenda kazini, unashinda ndani and unapigiwa simu upokei. What is wrong with you? So kaona basi bwana umenikandia sana mpaka unaniita mwizi. Mshikaji alijua tu nyewe mnaita uongo. Huyo ametoka wapi? Kajileta. Sasa hivi anachukua hadi mito kwa mbali. Sasa unajua tena watu washakula tunda la katikati tena nyoka. Shetani kashawapitia. Sasa ile tabia wanasema kila mtu alijikuta uchi kaanza kuvaa majani anaziba nyeti, ndo hapa sasa Bishosti sasa hivi ndo anaona aibu eti paja zifichwe. Sasa mshikaji kamwambia usikilize, mbo acha utoto afu kuage. Sikiliza afu kesho sasa uje nyumbani twende tukaongee. Au kama una time sasa hivi tutoke nje tukazungumze mambo yaishe. Sikiliza sasa mimi nawezaje? Lakini kazini hauji wala ufanyi chochote. Sasa wewe una shida gani? Sikiliza. Mimi hii ni amri, kesho uje nyumbani tuongee yaishe. Basi bwana Kabishosti kakajipangilia kodi fresh, kakaja kwa mshikaji, vipaja nje kwede kwede. Bwana kama unahudhuria kwenye vikao hizi mambo lazima zikuchanganye kidogo. Basi sawa bwana, mshikaji kaandaa vinywaji kama ilivyoada kama kawaida. Mshikaji kajazia kweli kweli, kaja hapa na vinywaji vyake, Weka hapo. Mshikaji katumia time hii kumweleza ukweli binti namna ambavyo anamkubali anamwaminia. Wakati anamchana ukweli akaja yule Bishosti sasa wakina Nicole Jeberi hawa hapa bwana. Wazee wa China hawa ni wanasema wazee wa Uturuki au vipi bwana, sajari kibao. Hiki nini? Unawezaje kuwa na mahusiano na mwanamke mwenye hadhi ya chini namna hiyo? Wewe unioni mimi? Yaani unamwachaje? Jamani, uniacha mimi Wema Sepetu kweli unaenda kudiri na Shaboko. Embu mshikaji akamwambia oya, embu sikiliza, embu sepa sepa sepa. Bishosti aliumia kinoma kuona yule mfanyakazi alikuwa anamtuma saizi ndo mama mjengo. So Bishosti amerudi nyumbani anamwambia mdogo wake, sikiliza, mshikaji kanichana ukweli na kesho anataka nimpe jibu kama mimi na wewe na mimi na yeye tunaweza kuwa wapenzi. Kwa hiyo hizi ndo habari njema. Sasa anamwambia mdogo wake, mdogo wake akamwambia sikiliza sister, kabla ya yote mwambie mshikaji ukweli. Usipomwambia ukweli utaharibu mambo. Mwambie ukweli. Mwambie ukweli, wewe ulikuwa nani? Wewe ni nani? Na mpaka sasa hivi ulienda pale kuomba kazi ilikuwaje? Sasa inawezekana hujui ilikuwa hivi. Huyu Bishosti bwana alienda pale kuomba kazi, lakini ile kazi anayoifanya sio kazi ambayo alitakiwa kuifanya yeye. Ile kazi kuna mtu mwingine ambaye angepewa kwa kifupi. Sasa yeye alienda kuomba kazi ya usafi, lakini nyumba zilivyochanganya akaingia nyumba nyingine na akapokelewa. Kwa hiyo hiyo ni siri ambayo bosi wake haijui. So mdogo wake akamwambia mwambie ukweli. So anajua wewe ni mmoja kati ya masecret poa. Sasa leo Bishosti amejipanga kumwambia ukweli bosi wake.
Mshikaji leo alikuwa anataka pia jibu, kamwambia wasikiliza, mimi nishakutongoza sana, leo nipe jibu. Yaani leo mbivu na mbichi. Kamwambia sikiliza, ngoja nikwambie tu ukweli wa maisha yangu hapo nyuma ilivyokuwa. Unajua tena mimi wakati anaanza kumwambia ukweli kaingia tena Bishosti huyu bwana kaja hapa ndani amewasha moto hatari. Wewe sikiliza, yaani mimi na shepu yangu yote unanifananisha na huyu bibi, alafu sikiliza wewe ulikuwa hujui tu huyu bibi ni tapeli, huyu ni scam. Ngoja nikwambie ukweli. Sasa anasema huyu bibi ni tapeli na ni muongo. Uliza alikuwa anafanya makampuni ya kijinga huko ya usafi, anakuja kudanganya eti yeye ni PA, ataingiza hasara ofisi. Jamaa akamwambia wewe, hata kama ndio hivyo msepa, hebu niache kwanza bana, sitaki ujinga. Sasa mshikaji akawafukuza wote kwa sababu alisema nyie wote ni waongo, sitaki kumsikiliza mtu. Jamaa kachoka. Wanawake vipi duniani hapa jamani? Hivi kila mwanamke ni muongo kumbe? Jamani nimegundua wanawake wanasema wanaume ni waongo na wote ni umbwa, lakini wanawake kumbe nao waongo. Sasa mshikaji kachoka. Oe, yule wa kwanza alikuwa ananichiti ovyo ovyo, aka kengine nako kaongo, hivi ndio nitaka nikaoe. Sasa wakakutana nje bwana. Umeona mitembeo ya huyu Bishosti huko nje. Na huyu Bishosti bwana, unajua wanawake kwa kupretend maisha bwana akikosa hela. Umeupenda huu mwendo wa Bishosti hapa, yeye anaitwa Beauty. Ai jamani, nimependa vile ambavyo anatembea. Bila shaka mimi nikujuze tu kwamba unaitazama hii hapa inaitwa Ifrix Movie Recap, na unaweza pia kuendelea kuniandikia ujumbe kwa kile ambacho uko nacho sasa hivi mtaza na maji, ukaniambia unaitazamia kutokea pande za wapi na vipi una enjoy na hizi vibe. Lakini tumeanza vipi mwaka 2026 ikiwa leo ni tarehe ya kwanza kabisa ya mwaka wetu huu hapa. Anyways, back in the story. So Bishosti huyu hapa bana amekuja hapa na chapa mwendo haraka, akamwambia wewe sikiliza, sasa inabidi wachambane. Akamwambia nisikilize kweli. Nilikuja pale kwa boyfriend wako wa zamani nikamwambia nikaomba kazi na mimi sikupenda kufanya hivyo. So akamwelekeza kila kitu. Akarudi nyumbani analia kinoma. Mdogo akamwambia dada yangu nilikwambia mwambie ukweli bosi wako. Sasa nini? Akamwambia wazee, nitaka nimwambie bali baki kidogo tu. Yaani nataka kumwambia tu. Pap kaingia jini nikata kamba. Aya, acha mdogo wangu, hii dunia ina vitu jamani dada. Jamani kuchoka mjukuu wa Clementi. Yaani jamani hapa nyumbani imekuwa ni majonzi sasa. Dada akateleza. Kama pia usijali dadangu, lakini ataisha. Baadaye Bishosti yuko chumbani hapa sasa, muda mwingi anakuaga anakaa tu ndani, yani amedata kwa kifupi. Rafiki akamwambia sikiliza, wewe huna kosa lolote. Yaani hapo kosa lenyewe dogo tu ile unaogopa ogopa. Akamwambia wewe sikiliza, mshikaji kashajua mimi ni muongo. Mwanaume akijua wewe ni muongo kwenye kitu chochote anajua kuna siku utamdanganya vitu vikubwa. Sasa unafanyaje? Sikiliza, umpigie hata simu mshikaji, mwambie tu ukweli, atajua mwenyewe. Sasa nawezaje? Akamwambia jaribu. Hapana, yani simu yenyewe naona nzito, kwa nijaribu jaribu. Hapana, hivi nipige. Kaeka sikioni. Kaeka sikioni, kaita bwana, inaita, inafanyaje? Inaita hapo okay. Jamani nitafanyaje? Mle tena wewe unapiga kweli wewe? Ngoja tupige wataalamu. Yaani inakuwaje anakukataa hivyo? Sasa leo mdogo wake kaja nyumbani, kasema oh, haiwezekani wewe dada, yule kaka alikuwa ananipa hata hela akinikuta nje pale alafu unampoteza. Okay, chukua juice, lakini naomba kama story iliyokuja nayo inahusu dada yako usinisimulie chochote. Kama ni jambo lingine sawa. Oh, ngoja nikwambie ukweli. Hapa mimi sijaja na kitu kingine. Story iliyonileta ni ya dadangu. Sikiliza, dadangu anakupenda na usimvuruge. Alafu iko hivi, dadangu mwanzo alikuja kuomba hapa kazi, lakini sio kwamba alikuja hapa. Dadangu alikuja kuomba kazi ya usafi, nyumba hiyo hapo zinafanana, akapotea. Alivyoingia hapa ndani akakutana na wewe, kumbe ulikuwa unataka mtu wa kazi. So ukamwambia na ukamwahidi mshahara mzuri. Bahati nzuri hiyo kazi dada ameisomea, sema hajai kuifanya before. Kwa alichokudanganya ni kwamba amefanya kazi kwenye makampuni ya kina Reginald mengi huko, ya kina Bakhresa, ya kina nani sasa, lakini hiyo ndo alikudanganya. Lakini dadangu anakupenda, afu dadangu hajai kuaga na mwanaume yani akampenda kama wewe, sio mtu wa wanaume, afu ana aibu kinoma, ila amefungua moyo wako kwako, yani moyo wake kauweka kwako, afu wewe mwenyewe kumbe ndio hivyo tena unakuwa mjali. Na kuomba msamehe, dadangu anakupenda sana. Jamaa kamsikiza dogo dogo, ana point, unajua anatema madini. Kamwambia sikiliza, dadangu hajai kuaga hivyo before, dadangu ni mtu mwenye mapenzi ya kweli, dadangu yuko hapo kwa ajili ya kukupenda tu. Yani dadangu alikuwa anapambana ili mimi nisome. Dadangu alifanya vitu vingi kwa ajili ya kunihangaikia mimi. Tulikuwa hatuna school fees, hatuna kodi ya pango pale nyumbani. Angefanyaje? Ilikuwa inabidi tu aseme hivyo. Kwa hiyo ilibidi akwambie hayo yote aliyokuambia. So kama unaweza ukamuelewa, it's fresh, kwa sababu sasa hivi ana mapenzi kinoma na wewe, na sasa hivi anashinda nyumbani hali chochote, anashinda amelala tu, hakuna kinachoendelea. So msikilize dadangu, mpende kwa sababu anakupenda. Oi, my man.
Ai, kuna uongo bana ambao unagoma kusamea mtu. Mtu anamkuta mtu na mtu neti to neti na anamsamea, itakuwa uongo wa kazi, afu mtu alikuwa anapambana au vipi bana? So make sure unadondoka na mimi kwenye comments. Tunaenda sawa ndugu zangu, ni East Africa, Tanzania, Kenya, UG, inakuwaje? Bana, Bisista huyo hapa yuko nyumbani, lakini mdogo mtu ametema madini, so mshikaji anaona no reason ya kuendelea kufanya anachokifanya kwa mtoto mrembo kama huyo hapa. So akaja nyumbani kamuita, hey, Bishosti kushtuka, mwamba huyo hapa anaona kama muujiza. Hey Logan, are you here? Mshikaji anamwambia sikiliza, ni mimi hapo, hujaona mzimu wala nini. Nakupenda Logan, nisamehe nilikudanganya, lakini ilikuwa ni kwa ajili ya maisha. Lakini kazi mbona mimi sijai kuharibu, niko good to go. Jamaa akamwambia sikiliza, nimekusamehe na kupenda sana, na kuanzia leo wewe utakuwa mama wa mpoto, mama mjengo. Tutakuwa tukipendana, tutakuwa tukilala bila nguo sisi hapa wawili. I love you so much, so please take care from me. Oi, asante sana kwa kuitazama. Inaitwa Ifrix, mimi naitwa Samba, niite Samba. Asante kwa kunisikiliza kwa makini, asante kwa kuitazama hii tamu, asante kwa kujifunza kutoka kwa ndugu zangu kwa Nigeria. Lakini muda wapo mimi na sign out kwa sababu nimekufundisha kile ambacho ulitakiwa kujifunza. Umejifunza nini? Mpunguza uongo bichosti, maisha hayahitaji hizo mambo, ni noma, ni mbaya ile kinoma noma. Anyways, mimi nikutakia 2025 na sita hapa ya kibabe, lakini 2025 najua ilikuwa good to go na wewe. Ni mwaka ambayo tumepitia mambo mengi kama binadamu, lakini anyways tuko na 2026 hapa tuna enjoy. So mimi ngoja ni sign out, tuonana mimi na wewe next time and ciao. Asante kwa kuwa familia pia.